Sasa jana bwana, hey, ilikuwa balaa.
Mhm. Ilikuwaje tena?
Nilipotoka hapa ofisini
Mhm.
moja kwa moja nikaenda mpaka kwa nani, kwa RK.
Mhm.
Mimi nahisi hata kupumzika alikuwa hajapumzika. Nilipofika pale nikagonga mlango, aliofungua nikazama ndani bila hata kukaribishwa.
Ehe, ikawaje?
Ikawaje tena? Ila sasa
Mm.
kinachoshangaza kitu hiki kimoja, unajua najiuliza sana, nashindwa kupata majibu.
Mm.
Hivi huyu atakuwa mwanaume ama hamna kitu?
Kwa nini?
Nimejitahidi kujibebisha, nimejibebisha mtoto wa kike, nimenyumbulika mtoto wa kike kama kawaida yangu, nakwambia nimelegeza jicho.
Mhm.
Unajua kimenikuta nini?
Mhm.
Kwanza ni aibu kusimulia.
Aibu gani?
Dada, nimefukuzwa. Unajua maana nimefukuzwa?
Pole lakini shoga yangu. Lakini Shei, mimi nina kitu nataka nikwambie.
Habari zenu?
Salama.
Mbona leo kama mnyonge? Mimi nahisi utakuwa naumwa.
Itakuwa maana alivyogeuka tu ni kama ana maumivu makali.
Sijui hata kapatwa na nini.
Ngoja nikamuulize ili tujue kinachomsumbua ni nini. Nini sasa?
Wewe tena. Hamna kitu. Aya, wewe nenda. Mimi sijakuzuia wala nini.
Umeanza?
Karibu.
Asante. Mbona leo hauko sawa? Vipi? Una matatizo gani?
Niko sawa ila nahisi tu maumivu kwenye shingo hapa.
Pole sana. Basi ngoja nimpigie simu bosi ili niweze kukuruhusu uende ukapumzike nyumbani.
Acha tu. Nitampigia mwenyewe.
Haya, lakini pole.
Asante. Habari ya leo bosi?
Salama tu, vizuri.
Naendelea vizuri japo sio sana, kwa sababu leo nimeamka shingo inauma.
Pole sana. Kama uko ofisini mwambie tu Vanessa ili uende ukapumzike.
Sawa bosi, lakini nilikuwa nahitaji pesa kwa sababu sina hata hela ya kufanyia matibabu.
Nenda ofisini kwangu, niliachia malipo yako ya mwezi. Fungua drawer, pesa utaikuta ndiyo mshahara wako.
Sawa bosi, nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Haya.
Boss kaniagiza ofisini kwake. Kuna kitu naenda kuchukua.
Sawa.
Kwaherini jamani. Naenda kupumzika nyumbani kwa sababu sijisikii vizuri leo.
Haya sawa, ugua pole, Mungu atakusaidia utapona.
Haya, asante.
RK, samahani, kuna kitu nataka nikuulize. Nilikuwa nauliza, naweza nikaja kukujulia hali leo?
Kunijulia hali nyumbani kwangu?
Ndiyo, lakini sio kwa ubaya.
Haya, karibu.
Okay.
Si unapajua nyumbani lakini?
Nitakupigia simu utanielekeza.
Haya, kazi njema.
Haya, ugua pole. Hapo sasa tayari.
Fani,
Abe,
leo nimekuona katika sura tofauti na nilivyokuzoea.
sura gani sasa? Mimi mbona niko kawaida?
Kwanza leo umependeza sana. Kingine, nakushukuru sana kwa kitu ambacho umenifanyia. Kiukweli nimefarijika sana.
Asante. Nami pia nashukuru kwa kunikaribisha nyumbani kwako.
Okay. Unatumia kinywaji gani nikuletee?
Hata usijisumbue. Maana mimi mwenyewe nataka niondoke sasa nyumbani.
Hey. Mbona bado mapema hivi? Subiri kwanza tukapika tukala, halafu ndio kaondoka.
Takuja kula siku nyingine, usijali. Sawa?
Can you hug me?